Nyie vijana nyie, watu wazima sisi na ndevu zetu, wazee tumeshazeeka kama sisi, tunapita hapa mtaani hamtusalimii, maana yake nini eh? Sasa wewe ati anavuta masigara hayo. Yaani nyie mkishajiona mnavuta masigara, mna manywele hivyo kama sijui Bob Marley sijui nini eh? Sasa nyie nasema hivi, si mnajifanya mna viburi, nitawakomesha. Mimi si ndo mwenyekiti mtaani, nitawakomesha, tutaona.
Hii mwanangu, umemsikia huyo?
Wazee kufa kwenye mikono ya watu hawana lolote yani,
Ah.
hawana lolote.
Nakwambia, yaani yule mzee kama mchawi mwanga. Amini mwanangu, nakwambia.
Chana
Muone. Mzee mwenyewe mfupi, sura hana, angekuwa na shepu je? Kale mbele huko.
kufa kwenye mikono ya watu, ndio sisi yetu muda wote.
Wanangu, wewe mbona uitiki? Yaani hapa mimi nimechoka.
Nakujua mama. Yaani ukishatuitaga hivi mimi nakujua tu kinachofuata.
Yaani wanangu nimechoka.
Nakaa something yani.
Nimechoka, nimevumilia, nimeshindwa. Nimewaona wanangu, niwaiteni, niwaambie kilikuwa katika moyo wangu. Nadhani mnaniona hata uso wangu ulivyochoka.
Kibomu hicho. Hicho kibomu.
Nisikilize wanangu. Mimi nimewaiteni hapa kwa heri tu. Najua hata nikitaka hela mnanipa muda wote na saa yote. Ila leo limenifika hapa. Wanangu nadaiwa, wanangu kausha damu imenikaa hapa, kidirisha kimenikaa hapa, hiyo hasa mama sijui imenikaa hapa.
Nilikwambia.
Nimelipa mwenyewe, sasa hivi nimechoka. Sina hata mia. Wamekuja hapa nishakimbia mara tatu nyie hampo. Kwa hiyo nimeona nipate shida ya nini? Mitoto yangu mnayo, ninayo. Kwa hiyo ninachokuombeni watu wangu nisaidieni, mnikopeshe. Sio kama mnanipa, kama ningetaka kunipa mara ngapi nawaombeni mnanipa. Lakini leo naombeni mnikopeshe jamani hiyo hela. Iwezekana 20,000 au 30. Niwatoe hawa kausha damu wanaokuja mpaka saa 8 za usiku. Mimi roho yangu nitakupeni wanangu. Nistilini tu.
Yaani mama wewe mama. Nakwambiaga kila siku masuala kwa ya kausha damu. Umri ushaenda sasa hivi kausha damu sijui shikilia sijui nini nini.
Shika kauli yako. Umri wangu umeenda mimi, kama ningekuwa mimi mkubwa sana wa kule kausha damu angenipa hela. Hivi unajua kama kule kausha damu watu wazima hawapewi hela?
Basi mama. Basi mama.
Utu uzima unaniona wewe kwa sababu mimi nimekuzaa wewe. Si mmenielewa?
Sawa mama.
Nyinyi ndio mnaniona mimi mtu mzima kwa sababu nimewazaeni. Lakini kule ingepo mimi mtu mzima asingenipa kausha damu wala muamala. Si mmenielewa? Kwa hiyo kama mkunipa nipeni, kama mtaki niacheni nizalilike. Lakini nikizalilika mimi ndio mnazalilika nyinyi. Kwa hiyo hapa no discussion, naombeni mnichangishe, mnipe hela. Nikopesheni, sio kama mnanipa.
Kwa hiyo mama wewe unaenda kukopa makusudi kausha damu kwa sababu unajua ukizalilika wewe tunazalilika sisi.
Nisikilizeni, sitaki hapa malumbano. Hapa sio mahakamani wala kwa mjumbe. Naongea hapa mimi mama. Sitaki kubishana na nyinyi. Naombeni nisaidie hiyo hela. Nikopesheni mwambie, sitaki mnipe.
Kwa sababu mama unaomba, yani hiyo lazima.
Aya shoga. Wewe hebu achana kubishana. Mama mwenyewe unamjua. Atatuchenchia sasa hivi na ile yenyewe atagaili kuchukua, atatuchapa.
Kwanza akili yenyewe hapa imechoka. Akili imechoka kabisa hapa. Mimi sitaki kuongea sana. Nitaka nikopesheni hela zenu. Na mna hela kibao nyinyi mnashindwa kunipa mimi. Nikopesheni, sitaki hela zenu nichukue mimi bure. Nipeni hela zenu kapeleka kausha damu tulie.
Sawa. Sawa mama, baadaye mimi nitakuletea 20,000. Baadaye kidogo. Wanakuja saa ngapi hao kausha damu?
Hiyo sio kazi yako. Mimi nakwambia naomba hiyo hela nilipe kausha damu. Wanakuja saa ngapi wanataka nini?
Sasa nataka nikakuletea hela mama.
Wewe unanipa 20,000 na wewe?
Ni 5,000 tu.
Haya, si haba, napunguza 25,000 sio mbaya. Asanteni wanangu.
Ndio umpata shuka. Unashukuru umpata.
Nitapata kwa sababu nina uhakika nyinyi watu nawaweza watoto zangu. Sasa hapa kama mmeshaniadia hii hela, nakuomba wewe kule ndani kuna ubwabwa ule. Hebu kawashe gesi upashe moto, mtakula leo usiku.
Kwa hiyo tusingekuwa hela leo tusingekula.
Hamna kekula si wanangu. Unafikiri kwani mama anashindana na mkonga wake? Kula mngekula, ila ndio habari ndio hiyo. Kuna chakula kule sijapasha moto. Yaani hapa mimi akili yangu haijakaa tangu asubuhi chakula kitachacha. Kachukua kile chakula pale kwenye gesi, kipashe moto ndio mtakachokula. Si umenielewa wanangu?
Na wewe utalisi. Wewe lazima ulisi na kuona tu dalili zako.
Nimechoka.
Maana ushaanza kukopa kopa utalisi kwa bi mkubwa.
Kausha damu.
Tena ukaenda kumwambia mama yako, ukaenda kumwambia sijui nani tena. Usije ukanitangaza mwanangu ukaniweka hadharani, maana hii aibu imeisha eh.
Usijali. Limeisha hilo.
Mimi nakuamini wewe.
Usijali. Limeisha hapa ndani. Ndio maana nyumba zimewekwa nyumba.
Eti eh.
Ma ukaongea ndani aishie ndani.
Basi imeisha hiyo mwanangu. Mimi ndio hicho tu nilichokupendea.
Tasaidiana, mimi mnavyosaidiana mimi simo. Mama zako unavyochoka, kachoka yuko hoi.
Jamani, si nishamaliza mimi biashara.
Sawa mama, kwa sisi tunaongea tunapiga
Nenda kachukue chakula.
Aya, naenda.
tu story mama. Naenda.
Na wewe maji yenyewe shida hapa. Kachukue ndoo chote maji ya kuoga hakuna humu ndani. Kachukue madumu kachote maji ya chumvi hapo kwa makoli mje muoge. Mimi hapa leo si hata nje sitoki.
Mama mimi maji. Mimi maji.
Nipeni hizo hela wakija hapa niwape hela zao na mimi nipate ni relax. Shachoka mimi. Kachukue madumu nyuma huko kachote maji nimechoka.
Kwa hiyo anachotaga maji yuko wapi? Mimi siendi kuchota maji.
Kamtafute sasa.
Mama, yani mama ukishavurugwa basi na mambo kibao, kila kitu kimeharibika huko ndani.
Mimi nimezaa bwana. Mitoto mizuri namna yenyewe mnajua mimi ni watu wapi? Mnajua mimi nimehangaika vipi mpaka nikawapate nyinyi mitoto mizuri namna najidai mimi. Alafu eti mimi nikae kausha damu nikae roho juu. Nipeni hizo hela mimi kalipe. Kachukue madumu kachote maji weka kapashe chakula moto. Choka mimi nimeficha we mpaka naamua kutoa siri zangu sasa.
Mume wangu Abdalla.
Wewe na mimi soka na mume wako wewe. Mume wako mume wako. Nafikiri wewe ndo wa kwanza kuolewa.
Nisikilize sasa mume wangu Abdalla. Nianze mwanzo.
Stand by action ye.
Sasa shoga yangu. Nakaombea kingine. Jumatano Sinza.
Sinza. Abdalla huyo. Baada ya siku kututoa wote pale kutupeleka kutunua vichipsi vikavu na Pepsi, safari hii Sinza.
Yaani shoga yangu twende Sinza. Tukalewe huko. Hey. Mpaka asubuhi. Yaani kaniambia yani hapa kaniambia ni shoga.
Ndio hivyo. Tena kwa mimi ulivyompata huyo bwana Abdalla, unapata tabu.
Yaani tena ugumu.
Yaani ukija tu Abdalla.
Yaani Abdalla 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 Abdalla. Bado hapo. Nakwambia sasa Juma ngapi? Jumatano. Acha masiara. Kiwanja Sinza. Baadaye sijui kesho hata sielewi mimi naondoka. Yaani hapa nikienda kwa Abdalla wangu. Hey. Kesho, yaani kwa leo sidhani kama tutaonana.
Haki ya Mungu Mrs. Abdalla.
Nakwambia naondoka.
Hudumia kijua na shoga yangu Pepsi. Ila Abdalla leo.
Kwenye ubora wangu.
Kwa shoga yangu ya chama la nani unatoka unaolewa.
Eh? Eh, kama la usingo tena? Yee, naona tu kama naliaga. Amsema.
Abdalla kakuweza.
Kumbe nani?
Nenda basi.
Nataka niamke wewe la unaniongelesha kweli.
Nenda bwana wewe. Tajia Abdalla nyonga zote zimekaa pale.
Unataka kunitajia nani? Ni bwana wangu mwenyewe lakini yangu nyongo alikukate wewe na uso.
Yaani kanitoka wewe Abdalla huyo.
Ndo wangu nishamchagua hivi mwali wangu.
Aya nenda bwana.
Yaani nataka kutoka mpaka nataka kutapika hapa.
Nenda bwana wewe.
Kwa hiyo baadaye baadaye uone.
Nenda bwana, nenda kwa
Ndio naenda.
Au poa vipi?
Sister vipi? Shwari mzima.
Karibu.
Vipi tena hapa?
Hapa nimekaa tu bwana shoga yangu, sio mjua shoga. Nilikuwa na yule rafiki yangu, sio mjua yule rafiki yangu.
Eh.
Kwa tunapiga piga story hapa, nataka niende nyumbani.
Vipi lakini wazazi hawajambo?
Sema wewe mwenyewe uonekani nyumbani hauji.
Ah, si wajua maisha, ipo siku nitakuja kukusalimia mtaani.
Maisha nini wewe unakuja nyumbani bi mkubwa analalamika kweli.
Nitakuja.
Haya poa.
Kuja mtaani.
Haya poa.
Msalimie bi mkubwa wewe.
Haya.
Ah, poa.
Uje nyumbani na wewe unakaa sana bwana.
Haina shida.
Haya.
Ah, poa poa.
Ah, samahani kidogo Amina, vipi?
Poa vipi?
Shwari. Tuweza kuongea mara moja, ana njiani hapo, si unajua watu wanapita ile inakuwa sio poa.
Sasa hapa kwani hapa tunaongea.
Unakuwa na hasira hiyo dada yangu.
Imetoka wewe.
Usiwe na hasira hiyo.
Aniambia.
Vipi?
Poa.
Ah, samahani kama nitakuwa nakusubirisha kupoteza muda wako. Nina mambo mawili matatu ya kuzungumza na wewe. Kama hutojali, sijui kama upo tayari kunisikiliza.
Nakusikiliza maana kwanza hapa unanichelewesha.
Sawa, isiwe kesi. Ah, unajua kama mimi mwenzako nakupendaga. Najua kwamba hilo nalijua kwa sababu sio mara ya kwanza mimi na wewe kukutana kukwambia hili jambo. Toka awali mimi nakwambia, lakini bado hutaki kunielewa. Sasa sijajua shida nini.
Kwani wewe unajua kama mimi shemeji yako?
Ah, sio kwamba labda sijui, najua. Mimi kitu ninachokijua kwamba cha peke yako ni kaburi. Huwa vitu vingi sana tunashare. Kwa nini ugali usile peke yako? Kwa kila kitu kinawezekana.
Fadhali basi mimi naomba tu niachie na basi.
Nini wewe? Umezaliwa juzi tu hapo na kujua mpaka nyumbani kwenu pale unajifanya unanifanyia. Una kitu gani? Una hela wewe? Una hela, una nyumba, una chochote cha maana. Wewe unanishawishi nini? Tena ukiendelea, naenda kumwambia rafiki yako.
Afu sijawaza kama unakuwa na dharau hivyo. Ndio maneno kweli ya kuniambia mimi kwamba mimi sina pesa. Wewe umejuaje mimi kwamba sina pesa? Mimi nina pesa. Sio umeshanielewa, mimi nina pesa. Naweza mimi nikafanya kitu chochote kile ambacho unakitaka. Ukizungumzia kuhusu pesa, huku unaweza kwenda mbali. Au kisi unaniona tu vile tu baridi yani sieleweki nini. Tuna mute sisi tunajua, sisi tunazijua kodi. Na sio hivyo. Wewe fanya tu hiyo kunipa tu kajibu tu baridi. Si jibu ndio tu mwanangu afu hapana.
Mimi sikutaki, sikutaki mimi shemeji yako.
Haya poa basi ngoja niingie inshallah. Leta mkono basi.
Mimi sitaki mazoea, sitaki mazoea na mkono wa nini? Wewe ukinikuta na nini na shemeji na rafiki yako unajifanya shemeji shemeji, saa hizi wewe ni mwenyewe nakupenda.
Basi shemeji, kama unaniongea mabaya basi yaache. Sasa ndio unaanza kubwata hivyo shemeji.
Sio ya aache, ndio nakwambia siku nyingine ukirudia tena nitamwambia rafiki yako. Unaona?